Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen. It's kill time like nobody's business ndani ya Friday Night Live. Tuko na wageni wengine pia time hii na inabidi wajue tu kama unatusikiza kupitia East Africa Radio uweze kuwasikia pia, kama unatazama kupitia TV uweze kuwajua pia ni kina nani. Tukianza on my left, easy.
Yo yo, ni aje Tanzania? Eh bwana, naitwa Kj Tripple.
Kj Tripple nani bro? Finish it up hapo eh.
Kj Tripple ni msanii, Kj Tripple ni rapper, Kj Tripple ni singer, Kj Tripple ni songwriter. He can do anything.
Ai, true that.
Yo, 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 it's your boy Swagger Master right here. LTP, Nyosha Gang, B.O.B., Micharazo, we taking over like never before. Yo.
Naitwa Mukisugu Starborn.
True that, true that, true that. Oh, mzee, what's new? What's popping?
Ah, it's all good. Nimekuja hapa kutambulisha video zangu mbili mpya. Nimetoa double video. Yeah, kwa nimekuja kufanya introduction ili watu wafanye mambo yao ma YouTube ya watu.
Last time nakumbuka B.O.B walikuwa humu ndani, walikuja team kama yote hivi.
Tulikuja kama wote.
Eh, nakumbuka. Why leo mwenyewe video mbili?
Ah, ukiachilia mbali project za B.O.B na project zangu mwenyewe naenda kama LTP.
Yeah.
Unajua mimi niliingia B.O.B kama LTP.
Okay. Yeah.
Kwa LTP Nyosha Gang hapa nimekuja kama LTP Nyosha Gang.
Yeah.
Yeah. Hii
Kuwa gang mbili tofauti. Haileti contradiction.
Aileti kwa sababu kulikuwa hamna boundaries kwamba si umeona hata Nyandu ana 26 anafanya solo project yeye kama yeye.
Yeah.
So na mimi mwenyewe upande wa pili ndo nafanya project zangu solo kama hizi.
Oh, true that, true that, true that.
Yeah.
Now, yes.
Kama unavyoona Baisa na Micharazo anatoa ngoma labda na Micharazo kama vile, hakuna useme kwamba eti hapa mwisho kwamba wewe uko committed hapa sana au vipi.
Na sasa hivi umestrike ngoma mbili, videos mbili at once.
Ngoma mbili, yeah. Kwa sababu niliahidi project yangu jiwe after jiwe.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sasa jiwe after jiwe, hizi ni mbili zimeambatana.
Yeah.
Haitoua moja kutokuua nyingine.
Ngoma zote kali kwa hiyo itoua. Alafu ni vitu ambavyo nimeona kama vinakaa sana ndani. Mashine ziko nyingi, kwa hiyo nimeona bora sasa hivi tuanze tuzisukume tu. Mashabiki wataamua.
Okay, true that. Bro, unafanya mziki mwingi sana.
Ndio.
Ni mziki upi ambao unakuintroduce?
Mziki ambao kwa sasa umeniintroduce ni huu mziki wa Bongo Flava. Back in them days nilikuwa na rap, nilikuwa nafanya trap, lakini kila unavyozidi kukua, kila unavyozidi kwenda, inabidi ufanye kitu anachotaka mashabiki, sio unachokitaka wewe. Kwa hiyo Mungu amebless, leo hapa nimekuja kutambulisha ngoma yangu, niko na Mr Blue pamoja na TID, inaitwa Carolina, na hiyo ngoma ni tofauti sana na zile ambazo watu walishazoea kuzisikia. Kwa hiyo ni ngoma fulani ya moto, hata uko YouTube pia ya moto, mpaka sasa hivi tunaongelea ina viewers kama 30K and just in a week, unajua, and this is my first interview. Kwa hiyo naona kabisa kwamba hichi ndio kitu ambacho Watanzania walikuwa wanataka, sio vile ambavyo nilikuwa nataka mimi.
Okay. Na uko chini ya TID.
Yep.
Tuliona TID aliweza kuattempt kuwa na Billnass, kumsimamia Billnass, baadaye akaja akampiga chini. Ni nini ambacho unahisi kwamba wewe hakitokuwa tofauti na kile ambacho kiweza kutokea mwanzo?
Unajua wasanii tunatofautiana, alafu kila mtu ana dream.
Eh.
Unajua kuna mwingine ndoto yake ajulikane Tanzania, sawa. Kuna mwingine ndoto yake apande ndege, kuna mwingine ndoto yake afanye show.
Wewe ndoto yako ni ipi?
Ndoto yangu ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kama inatakiwa niwe msanii mkubwa, kuna vitu vingi sana inabidi mimi kama mimi nijue jinsi gani ya kuvicontrol.
Mnyama ana complain anasema kwamba hawa vijana wakiwa wanaanza wanaanzaga very humble, lakini wakishakuwa big wanasahau ile kuwa humble, wanakuwa rude. Yeah, wanakuwa na minds za kwao.
Ndio hapo nimekwambia kila mtu, unajua sio kwamba mtu anabadilika ndo vile alivyo. Hata kama ndio maana pasa nini, I mean, pata pesa tukujue tabia yako. Pesa haikufanyi kuonyesha wewe tabia yako ni gani. Pesa inakureveal wewe, yani uhalisia wako kwamba huyu ni mtu aina fulani. Kwa hiyo hata msanii, kuna wasanii wengi mpaka sasa hivi tunavyoongea wapo chini ya management na ni wakubwa na tunawajua.
Oh yeah? True that, true that.
Kwa nini wale hawajagombana na management?
Takuwa na nidhamu wale mpaka leo.
Kwa hiyo ukikuta mtu anagombana na management, yeye kaona kashaota mabawa. Mimi nishakuwa, unajua?
Kwa hiyo mabao wewe baadaye sana. So leo wala kesho.
Bado, bado sana.
True that. Oh, kabisa mic mwamba. Muki, sasa gang gani sasa mzee wewe?
LTP Nyausha Gang nawakilisha B.O.B Micharazo, LTP Nyausha Gang, kote nipo since day one.
B.O.B Michava. Oh yeah. True that, true that.
Yeah.
Ni project ipi ambayo upo kati ya hizi mbili?
Mimi sifanyi mziki.
Unafanya nini bro?
Mimi nipo kama tuna support na support movement za Uswege Master.
Ah, weka mic fresh, weka mic fresh.
Yeah.
Wewe ni kati ya wale wana ambao wanakuwa na support gang ili iweze kusogea man.
Huyu mwanangu kila nitakapokuwa nafanya mambo yangu lazima utamsikia namrusha Mukisugu Starborn.
Yeah, ili sogea.
Kwa nini anakurusha huyu jamaa? Kuna haiwezi kaa hivi hivi. Itakuwa hata kuna behind the scene viduchu labda nini.
Ujue Uswege ukiacha masuala ya mziki kwangu yani ni familia kabisa.
Iwe sogeza mic vizuri.
Tumesoma wote O level, tumaliza shule akaenda chuo, nikaenda chuo, tukakutana tena, yani movement zote mtaani tupo wote, hasa za kila siku tupo wote. Hata nikiamka asubuhi lazima nitapokea simu yake, au mimi nisipopokea au yeye asipopokea kwangu, basi mimi nitapokea kwake. Yani katika movement zote za kila siku tupo wote. Ya, na hata harakati zake za mziki pia namsupport kwa 100% toka mara ya kwanza.
Okay. True that.
Yeah.
Ni vision gani ambayo unaiona kwake?
Kwanza kabisa jamani, msanii mkali sana, tukiongelea marapa bora kabisa, yani kwa Tanzania kwangu mimi ukiacha ni mshikaji, yani katika marapa bora ambao nawaamini Uswege yupo, kuanzia uandishi, flow kali, alafu pia kwa hiyo ndo maana mtabiri atafika mbali sana. Baba mwenyewe aga kila project yake ikitoka lazima nimsupport, na kwa sababu naamini na namuona mbali sana. Yeah.
Okay, anytime I could press play video ya kwanza right now. Alright, ni project mbili hizo ambazo umetoka kuzicheki right now. So tuongee tu uhalisia. Ni ipi kati ya hizo mbili unaikubali sana? Uhalisia tu, haiwezekani zote.
Sasa hizo zote ngoma zangu zote naziaminia.
Ndio. Ila ipi ambayo unaipa namba moja? Ukiambiwa chagua moja tu play sasa hivi.
Da, basi mimi ngoja niiue moja tu. Mimi hapo kiuhalisia kabisa na bwana mimi nazikubali zote aisee.
Mbili moja.
Nikisema nakubali kichwa mkuki nitakuwa muongo kwa sababu
Ushastari mpaka hapo ushamaliza. Mpaka hapo ushamaliza. Maana hiyo ndio ambayo ulikuwa unataka kuitaja afu umeikataa, sasa hivi tena umeitaja baada ya kusema nikisema niichague.
kwa hiyo umeipitisha hiyo.
Wewe ndio umeipitisha baada ya kusema nikisema niichague kichwa mkuki, na maana hiyo tayari ni iko unajua ile.
Basi mimi nitakulizisha tu.
Ukiambiwa ishiriki moja tuzo, yani moja tu shiriki tuzo moja kubwa duniani.
Mimi
Chagua moja iwe nominated, utachagua ipi?
nitashindwa kuchagua. Mimi ndio maana nimeleta kwa mashabiki, ujue mashabiki yani ndio maana nimezileta yani kwamba mbili.
Kwa hiyo unazikosa, yani kwa hiyo tuzo za duniani zikupita hivi sababu ya ubishi. Wao wametuma email wamesema chagua moja kati ya hizi, tunataka tuziingize mbili, haiwezekani, kwa sababu chague moja. Chagua wewe moja.
Kichwa mkuki.
Nikwambia mimi. Oa, tambulisha mchongo tu uone pia right now.
Yep. Kwenye TV yako sasa hivi ngoma inayokuja ni Kj Triple, TID and Mr Blue, Carolina.
Press play. Kumbuka kwenye nilikataa, nilikataa, sasa nimekubali. Ilikuwa ndo last time TID pamoja na Mr Blue kukutana kwenye ngoma moja. Uliwezaje kuattempt kuwakutanisha kwenye ngoma moja once again?
Kwa mara ya kwanza kabisa tunaingia studio mimi na TID, sikuwa na picture kwamba hapa anaweza akakaa Mr Blue. Tumeshaingiza vocal, tumemaliza. Producer ndo alikuwa mawazo yake kwamba da KJ hapa inabidi tumpate mtu wa kuchana. Sawa. Basi tukamtafuta, alikuwaga ni Billnass, lakini management yake wakasema inabidi tutume kazi ndo waweze kufanya, tukaona hiyo haiko sawa. Tukamtafuta Country Boy, alikuwa kwenye sijui festival na nini, kwa hiyo tukamtafuta Jmo pia akakosekana. Lakini mimi nimerudi zangu home, bro akanipigia simu, dai bwana, pale tumempata Mr Blue. Na mimi kwenye akili yangu nilikuwa nimekaa nikasada ile ngoma pale akikaa Baisa ataua. Sasa nimekaa nawaza hiyo kitu, bro anipigia simu ananiambia hivyo, akasema da, huyu mtu kama alikuwa kwenye fikra zangu unajua. Basi nikamwambia bless. Kweli tukafika studio, akafika studio pale Baisa, play track akaisikiza, akasema poa, basi niacheni na producer, nitokeni nje. Tukatoka kama nusu saa hivi au dakika 45, ambayo KJ tayari anaingia ndani kusikia alichokifanya. Mimi mwenyewe kwanza nilifurahi, kwanza sikutegemea kwa muda ule mfupi, alafu akaua.
Ukipata wasanii wawili kwenye ngoma moja wakiwa wakubwa afu ni upcoming, mara nyingi huwa wanakuwa outshadow, wanaonekana wao, then watu wa concentrate na yule msanii actual mwenye nyimbo. Wewe hiyo umeistukia kwenye hii ngoma?
Hapana.
Hapana, eh? True that. Oi, I say, mmetisha sana wazee. Video mbili kwa wakati mmoja, that's a respect.
Mungu mkubwa.
Naam. Si tuna sign out kwenye hiki kipengele right now. Shukrani sana kwa nyinyi kuweza kufika pia na kuwakilisha mzigo.
Yeah.
Hii kazi nyingine tuachia ni sisi.
Mungu mkubwa. Shukran sana.
Naam.
Shout out to LTP Nyosha Gang, by the way.
True that, true that, true that.
Yeah, Nyembo 202 and all the support this.
Easy.
Yeah.
All right, we're going on a short break. Mimi Mars pamoja na Neo Mitego pia wako outside wanasubiri kuingia humu ndani. So usiende popote. We still have all interviews on Friday Night Live.